Hello guys, it's me again, Sammy Nakitare, niko hapa kuwachapia story about Bogota, kuonesha vitu zenye you don't get to actually see in the movies. Unajua movies zinatupatianga some perceptions, but what I'm gonna show you about Bogota ni vitu zenye muonangi kwa movies. Kwa movies mnaona tu stories about drugs and things like that. Siko kwa mood poa leo, imechafuka kabisa, ninasikilia vibaya huko juu tushafanyiwa ile kitu pale Manchester United, lakini unajua ni aje? Kuoga mbio mbio na kurudi soko. By the way, hata sijaoga, nimerudi soko vile nilikuwa, yeah? Pale nyuma behind camera ni Dwayne. Dwayne, kuja kuja hapo jioneshe mbio mbio, wajue nani ako behind camera, yeah? Ndo huyo huyu Dwayne ndo ako behind camera. Good job.
But I'm a banana.
Sawa, si basi, acha nifungie mlango, eh? Alright. Sawa sawa, twende kazi.
The Homeroom Show.
Okay, ukitoka tu hapo nje ya nyumba yangu kidogo tu, just outside my apartment here in Bogota, there's like a small green space hapo, like a small park. Ukiangalia closely inakaa actually ni kama ni nyumba, ni compound ya mtu, but it's not exactly compound ya mtu, it's actually just like a small park. You know, you can go there, chill kidogo. If you have a pet like doggy, mnazipeleka hapo zinacheza cheza kidogo jioni. But that is pretty much most of Bogota. Lots and lots of green spaces and little parks that unajua people can actually just relax, people can actually just play. And today ninaenda kuwapiga katour kidogo, yeah, just like a perimeter just around my place so that you see those green parks. And the reason why I'm actually doing this is because of this conversation that has started happening about how sports in Kenya is actually faring, yeah? This senator anaitwa Kiprotich Arap Cherargei in parliament ameongea sana about Ababu Namwamba and what he's doing in relation to sports and talking about how this guy is literally underperforming. Of course kuna stuff zingine zenye anasema huko zenye si poa kabisa, especially about content creator. Ana put down content creators kabisa. Unajua, content creation ni kitu rahisi sana, all you just need ni kamera hapo na kupika ugali au kitu kama hiyo and you have content. Yeah, I know there's content like that, but yeah, huyo jamaa habongi poa mazee juu ya content creators, anabonga chafu sana. So one of the things that Cherargei actually mentions is how land has really been taken in Nairobi such that people don't have any, you know, watoi and upcoming talents, especially in sports, they don't have any spaces za kucheza.
Because public spaces which have been the fields where young people would have trained have now been taken by disease called grabiosis disease in this city, madam.
Anasema vile land zimechukuliwa in Kenya. I mean, it's just buildings everywhere. Hakuna place yenye watoi wanaweza cheza. And to be honest, I really agree. Mi nakumbuka nikigrow up as mtoi, kuna ungepata tu uwanja tudogo hapo hivyo, mnaenda mna form ka team, mnacheza hapo football. Unasikia, I grew up in a small town called Webuye, yeah? Well, it was big then, by the pan paper was open, it was very vibrant. Mazee, sahi I don't know what happened to Webuye, but kulikuwa na two pieces of land, ingekuwa hata shamba ya mtu, mnajicollect, mnacheza hapo ball, mnapata timu ya site, timu ya national, timu ya Equators, hapo mna form maklabu hapo, mnacheza against each other na kwa tournament mbaya kabisa. But right now, man, our kids do not have, you know, things like those because kila mahali mjengo imekuja, na hata mahali kuna land free, mtu amefence na hataki kuona mtoto ya mtu yoyote akikanyaga hapo ama watakata miguu. Yeah. So that story, Cherargei talks about it, of how places zimechukuliwa, maland well, some have been grabbed, some have been bought, na buildings zimewekwa kila mahali. Mi Nairobi, I think parks zenye ninakumbuka mahali ninge Ningechill tu kidogo ni Jevanjee, Nyayo, sorry, inaitwa Nyayo, no, Uhuru Park. Yeah, and sijui, I think there are also other parks and other places. Mi sijaifika huko, ni naongelea tu CBD hapo nini Jevanjee. I've been there, nime relax hapo kidogo, I know, na pia pale Uhuru Park. But then the thing with Bogota, Colombia is that these parks are almost everywhere. Ziko karibu kila mahali. So what I'm actually gonna show you right now ni a perimeter just around me. By then nimetoka tu leo na bike hapa hivi na nimecycle to just within like distance, nikisema perimeter kama ya about 1 kilometer, 1 kilometer around my place. So basically these are parks that I can actually walk to nikitoka kwangu, and there has been a lot of investment into parks like those to just make them look like, yeah, places zenye watu wanaweza kaa na watoi pia wanaweza cheza. Ona sasa. And if you're looking at my screen right now, unaona some parks zitakuwa zikiflow through, right? And these parks zimekuwa, unapata zimekuwa benches mali, unajua ukitaka kutulia mnaenda mnakaa. I see some people sometimes, mtu ameenda pale amechukua kakitabu kake anakaa tu pale kwa bench na anasoma. It's just cool, it's green, surrounded by trees and all that. Unajinice tu. And some of them also have some places za ku workout, unapiga piga kazoezi kidogo. Ukiangalia unaweza badala uspend a lot of money kwa gym, unatoka hapo nje kidogo unapata kuna kapark. Ukienda kwa hizo park unapata there are some gymming equipments hapo hivyo, na unaweza piga zoezi yako if you cannot exactly afford to pay for the gyms. So na imagine mazee, tukiona vitu kama hizi Kenya, watu wengi sana wana struggle na cost za gym. Unajua unataka kupiga zoezi, lakini ukifikiria mazee gym iko mbali, ukifikiria ai kidogo cost ya gym nayo ni crazy, but here you can just walk to a park. It is free, you don't even have to pay anything. Unapata kuna some two little equipment hapo, ukitaka kupiga leg day yako ndio hiyo unaenda unapiga hapo leg day. Ukitaka kunyorosha misuli kidogo hapo hivyo, you can actually do that. Unazipata tu ziko in a park, eh? But yeah, mazee, I'm proud to be a Kenyan. Ninajua by the way hizo vitu zikiwekwa pia hivyo tu in open Kenya ati ina park yenye haina security, kesho hizo vitu zitakuwa zimetolewa zimetumiwa kutengeneza ile nini, ile sign ya Kenya Kwanza hiyo. Yeah. So noma sana, but things like this can actually benefit us if also we are kind of socially responsible as a country. But unajua it begins with a culture, it begins with someone trying to put them there in the first place so that watu wazizoee, wajue bana, hii si mitambo ya jua kali, hii ni mitambo ya kusaidia community na imewekwa hapo ndo isaidie community. But yeah, ziko utapata kuna space kwa hizo park, unapata tu kuna place yani unaweza ingia tu hapo na ucheze basketball. Mi huenda nacheza na doing basketball. Kuna places unaenda unacheza tu football. If you want to do skating and things like that, hakuna uoga ati yeah, mazee bana unashindana na magari, unatafuta nafasi kwa roads ati juu una compete na magari, kitu kaa hiyo mazee, kamat kanapita hapo kanakufinya finya hivi. Kuna hizo parks unaenda hapo na your skate, your roller skates na unapiga yani zoezi yako hapo hivyo. So the government has really invested a lot in places like this, just to small small parks. And by the way, they come in different sizes. Kuna zile kubwa kabisa utaziona ka right now you're seeing on my screen, on your screen. Kuna zile kubwa zaidi unapata hey, watu wasee wana chill chill. Hizi video zenye nimechukua by then mnaziona, it's cause nimezichukua leo and today is a Sunday, by the way, and Sunday there's a lot that happens in Colombia. It's actually very quiet. Well, not the whole of Colombia. I'm in the city, I'm in Bogota. So in Bogota it's kind of very quiet on Sundays, but utapata watu wengi sana wanaenda hizo parks tu ku relax. So ukiangalia hata hizi video unaona leo nikaa nilikuwa nachukulia mbali kidogo na watu juu I didn't also want to interfere na privacy ya watu, sura zao zianze kuonekana kwa video zenye hawajanipatia consent ku record, yeah. But So utaona zingine ni kazi zinapita faster faster, but just to give you an idea, kuna zile parks kubwa kabisa, the humongous, iko na vitu mingi, iko na ka field ka football, maybe hata huko ndo people like kina Luis Diaz wamechezea, they have grown up playing in places like this and wanafanya kazoezi every now and then. Watoi wako na places za akitaka kucheza basketball anaruka hapo, yani vitu mingi sana people can do. Ukitaka tu kuchill, you just go there and just chill, and these things are just around you. Nakwambia hizi zenye mnaona sahii, mnaona on my screen, ni just within a perimeter of 1 kilometer from where ninakaa. Na hizo video mnaziona ukizihesabu, cause nikaa ninazieka at intervals, unaona moja, then another, then another and another. Those are different parks, si ati ni same park, ni different different parks. So if you count well, probably ni kama sita hivi, yeah, around five or six parks that I've actually shown you, and those are just like within a distance of 1 kilometer from where I stay. Na nikizidi kusonga ninapata zingine ziko tu hapo hivyo. Na I'm imagining mazee, if our government was to invest on things like this, ka space tu kadogo hapo Nairobi County, Senator Sakaja, kitu ndogo kama hiyo unaweka pale Umoja, unajua si ati lazima watu walipie, watu tu wanaenda tu wanajibamba tu wana relax. Ingine mnaweka pale CBD places kadhaa, different estates, mnaweka vitu kama hizi, si ati ni masonko pekee wanapata stuff kama hizo, but everybody is able to live a healthy lifestyle because they have access to amenities like that. Itasaidia sana. I think it can really help Nairobi a lot, and it makes a whole lot of difference, especially when you think about the quality of life and standards of living za watu. So again, changamoto ndo hiyo hapo. Cherargei, unasema ukweli hapo kabisa. And hii story ya Green Parks by the way in Colombia, mi inanibamba sana, inanibamba sana that I'm able to access things like those. And like I told you, hizi ndo vitu zenye hamtaona kwa movie, you won't be shown in the movies, but yeah, I am here to show you. So tafadhali subscribe to my channel, and if there's anything else you'd like me to show you, my way, just let me know. Yeah, please subscribe, like, and drop me a comment right over there. Yeah, all right, cheers, nawapenda sana.